Hujambo mwana zulia jekundu ama red carpet ukipenda. Ni wiki nyingine tena ambapo tunakutana katika mambo mazuri na yenye mvuto, burudani kutoka kona mbalimbali za ulimwengu. Na wiki hii basi, kaa mkao wa kula kweli kweli, maana tutazunguka kutoka hapa jiji kuu la Washington DC mpaka Africa Mashariki. Ni mimi yule yule Sunday mwana wa Shomari. Kaa stand by. Basi kuna mengi nimekuandalia wiki hii, lakini kwanza tutazame yale yanayotrend kwenye mitandao na vyombo mbalimbali vya habari wiki hii. Kim Kardashian alitoa ushahidi Jumanne kwamba hana kumbukumbu ya kufanya jaribio lolote la kuua show ya maisha halisi ambayo kaka yake Rob Kardashian na mchumba wake wakati huo Blac Chyna walikuwa washiriki wakuu, lakini alikiri kwa kutaka Chyna asishirikishwe kwenye kipindi cha Keeping Up with the Kardashians baada ya kusikia Chyna amemnyanyasa kaka yake. Kardashian alitoa ushahidi wake kizimbani kwa saa moja katika mahakama ya Los Angeles katika kesi ya madai ambayo Chyna ameshtaki kuwa Kardashian na watu wengine watatu wa familia yake walimkashifu Chyna na kushawishi utayarishaji wa mtandao wa TV wa E kuvunja show hiyo iliyoitwa Rob and Chyna. Na Netflix imethibitisha mpango wake wa kuwekeza dola milioni 63 katika tasnia ya filamu na televisheni nchini Africa Kusini ifikapo mwaka 2023. Bloomberg inaripoti kuwa hatua ya hivi punde zaidi ya jukwaa la filamu la mtandao italenga kuboresha idadi yake ya wanaofuatilia barani Africa. Shola Sani, mkurugenzi wa sera za umma wa Netflix kwa Africa Kusini mwa jangwa la Sahara, alifichua kuwa fedha hizo zitagharimia maonyesho matatu ya ndani na utayarishaji wa kimataifa. Netflix ina takriban wanachama milioni 200 katika zaidi ya nchi 190 na Africa Kusini inakuwa ndio kivutio maarufu. Helen Mirren anapamba jarida la People la The Beautiful Issue katika hadithi inayogusa mawazo yake ya urembo na jinsi mshindi huyo wa Oscar huwa anapata wasiwasi kabla ya kurekodi. Jarida hilo siku ya Jumatano lilifichua jalada lake la tokeo la kila mwaka ambalo linatoka kwenye maduka ya magazeti siku ya Ijumaa. Mirren mwenye umri wa miaka 76 alisema alipigwa na butwaa baada ya kufahamu kuhusu heshima aliyopewa na hakuwahi kujiona kuwa kama mrembo, hasa katika umri wake. Kwa mtazamo wake, neno uzuri linapaswa kuitwa neno lingine la swaga. Na maafisa wa polisi walitoa ushahidi mwingi wa video mapema wiki hii katika uchunguzi unaoendelea wa tukio la Oktoba la kupigwa risasi kwa mpiga picha ambao lilifanywa na mtayarishaji wa filamu Alec Baldwin kwenye seti ya filamu. Faili za data zilizotolewa na ofisi ya polisi ya kaunti ya Santa Fe zilijumuisha video ya wachunguzi wakimjulisha Baldwin kuhusu kifo cha mpiga picha wa sinema Halyna Hutchins. Mwigizaji huyo alishtuka kwa habari hiyo na mshtuko akisema hapana kabla ya kuomba kuongea na mkewe. Katika shamba la mifugo viungani mwa Santa Fe tarehe 21 Oktoba 2021, Baldwin alikuwa akimwelekezea Hutchins bunduki alipofyatua risasi na kumuua Hutchins na kumjeruhi mkurugenzi Joel Souza. Walikuwa ndani ya kanisa dogo wakati wa kutayarisha moja ya tukio katika sinema hiyo. Naam, unyanyasaji wa kijinsia ni tatizo na sio tatizo dogo. Kenya kuna ongezeko la visa vya unyanyasaji wa kijinsia, na kama njia moja ya kukabiliana na tatizo hili, serikali imegeukia sanaa ya maigizo. Katika ukumbi wa kitaifa wa Kenya jijini Nairobi, karibu vijana 65 wanatumia ujuzi wao wa kuigiza kama sehemu ya kuelimisha umma kuhusu maovu ya unyanyasaji wa kijinsia. Sasa basi, twende kazi.
You objectified me. You used me as a mere object to sell pretty kids for you. It's not because I have a health problem, no. It's because you did something to me.
Katika ukumbi wa kitaifa wa Kenya jijini Nairobi, vijana zaidi ya 50 wanatumia ujuzi wao wa kuigiza kama sehemu ya mkakati wa hivi punde wa Kenya wa kuelimisha umma kuhusu maovu ya unyanyasaji wa kijinsia.
Do you ever think of those women you call bad moms? Do you ever think that maybe the reason they bore the fruits of their womb Was because of societal pressure to procreate.
Kwa jina A Little Girls Worth ni tamthilia mpya iliyofadhiliwa na Wizara ya Utumishi wa Umma, Vijana na Masuala ya Jinsia. Mchezo unaangalia namna ambavyo wanawake wanateseka hata licha ya majukumu mengi kwenye jamii. Onyesho hili mahususi linaonyesha mwanamke akimpinga mwanaume ambaye hakuheshimu makubaliano baina yao ya kuzaa na kuwatunza watoto. Mkurugenzi wa tamthilia hiyo Derek Waswa amesema lengo ni kuhamasisha umma juu ya ukatili dhidi ya wanawake ambao amesema unatokana na imani za kitamaduni kuwa mwanamke ni sehemu ya mali ya mwanaume.
Mchezo huu umeandikwa kwa kina kuangazia masaibu ambayo wanawake wanapitia katika nchi yetu na katika dunia nzima kwa jumla. Masaibu ambayo yanalingana na jinsia yao, na tumeazimia sana, tumeegemea upande wa miili ya wanadada, jinsi inavyotumika vibaya.
There is nothing you can't offer that Jezebel, even with your diploma.
Mazungumzo kuhusu usawa wa kijinsia yamekuwa yakizungumziwa na hata kuandikwa kwenye vitabu na pia yamekuwa sehemu ya mipango ya utetezi katika mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kote nchini. Lakini kwa kuleta mchezo huu ambayo inaweza kueleweka kwa jamii, wasanii sasa wanajitwika jukumu la kuwafundisha watu jambo hili na kuelimisha kupitia sanaa ili ujumbe wafikie wale wanaotazama.
Hii play inaongelelea sana the lady, okay? Kwa sababu amedhulumiwa sana, amedhulumiwa sana na amechukuliwa kama kiumbe cha kupata watoto, kumfanyikazi, unaona? Na tulikuwa tu tunataka kucreate hiyo awareness ili hata mtu anadhulumiwa pale nje anaweza ona enyewe anapiganiwa kwa sababu awareness ni muhimu.
Mchezo huu unaonyesha changamoto ambazo wanawake wanakabiliana nazo hata kwa mada yenye utata kama vile uviaji mimba na maamuzi kuhusu miili yao, ambapo mhusika mkuu Jezebel anapambana katika kupigania haki yake.
Kwenye hiyo mchezo naitwa Jezebel. Nina mtu ambaye alitaka kuwa mume wangu ambaye anaitwa Malakai. Anataka kuwa mume wangu na mimi simpendi, simtaki, manake hana pesa na pia masomo yake haiko kwa kiwango changu. Mimi na kiwango cha juu, yeye ana kiwango cha chini. Ana diploma, mimi nina degree. Sasa ninamdharau. Alafu tunapokutana katika tamasha, tunakubaliana kama watu wakubwa, alafu yeye anaenda kinyume na maagizo yetu, ananipachika mimba. Ninakasirika, naenda kwa daktari ambaye ni ndugu yake, lakini hawajui, yule hajui kama mimba nataka kutoa ni ya ndugu yake. Anakubali kunisaidia, lakini hanitoi mimba. Ananiambia atanificha, nizae, alafu nieke hao watoto.
And take it.
Jezebel, I am the head of this family. What I say must be done.
From the very
Ripoti ya shirikisho la mawakili wa kike wa Kenya FIDA ya Februari mwaka 2022 inaonyesha kwamba visa vya unyanyasaji wa kijinsia viliongezeka sana wakati wa janga la korona hadi kufikia karibu nusu ya kesi zilizoripotiwa. Mamlaka inahusisha kuongezeka kwa kesi hizo na janga la korona. Hata hivyo, baadhi waliofika kutizama mchezo huu wana fikra tofauti na hatua zilizopigwa.
Kenya tunaweza sema tumepiga hatua sana, haiko vile ilipokuwa wakati wa kina mama zetu. Katika hii karne yetu naona hata wasichana ukiangalia kwa mashule idadi ni kama nusu, nusu bin nusu kwa wavulana. So na hata kwa hali ya kisiasa tunaona wanawake shupavu wengi ambao wameingia, na hata serikali wametengeneza hii kitu inaitwa affirmative action ya kupea nafasi fulani.
Mwanamke anafaa kufeel kama ako safe kila mahali anapokwenda, unajua, to be like your brother's keeper of sorts. Kwa hivyo hii play ni kujaribu kuelezea mtu na kufundisha pia, kama tuseme hauna hiyo understanding ya mwanamke ni nani na hata worth yake tu kama hata binadamu peke yake, si hata kama mwanamke.
Mchezo huu ulivutia Wakenya zaidi na ulitazamwa kwa awamu tatu. Ukumbi huu ulikuwa umefungwa kwa miaka miwili kutokana na masharti ya korona, lakini sasa linaibuka kuwa na michezo mingi na mada zaidi, la muhimu ikiwa ni kuleta habari karibu na watu.
I decided that you were the beginning and the end of my objectification.
Na kutoka Kenya tuelekee Uganda. Mtayarishaji wa filamu kutoka Uganda Raymond Malinga anaelekea mbali, kwani kazi zake zinaingia kwenye ulimwengu wa kimataifa siku hadi siku. Sasa basi, Disney World inasema moja ya kazi yake itaangaziwa katika mkusanyiko wa mashairi ya Disney yajayo ya filamu za vibonzo kutoka kote barani Africa. Na hii kweli ni nafasi nzuri ya kuleta filamu za vibonzo kutoka Africa kwenye bigger stage.
Raymond Malinga, raia wa Uganda ambaye amepata dili la kutengeneza filamu ya kwanza kabisa ya vibonzo ya taifa hilo kwa Disney, anataka kazi yake ionyeshe pande chanya za Africa na kupanua utofauti katika tasnia hiyo. Ingawa maudhui ya Kiafrika yanazidi kupata umaarufu kutokana na kuongezeka kwa kamisheni za mfululizo na filamu fupi kwa huduma za mtandao kama vile Showmax ya MultiChoice na Netflix, maudhui ya kigeni bado yanatawala.
The narrative in Africa has been, you switch on the news right now and I bet you it's something bad.
Simulizi barani Africa imekuwa kwamba ukifungua habari hivi sasa utakuta kuwa ni jambo baya linazungumzwa kuhusu Africa unalolijua. Kuna kama flashes hivi ndogo ambapo watu huibuka na kusema jamani, huyu jamaa amevumbua programu hii, huyu jamaa amefanya jambo hili. Sawa, na nadhani tunachangia katika mazungumzo hayo. Kwa hiyo maana yake kwetu sisi ni kuwa wakurugenzi kama sisi ni fursa ya kuchangia mazungumzo haya, na si hivyo tu, kuyapeleka mbele zaidi. Kwa vile ninavyoona ni kwamba hili ni jukwaa tu, na hakuna sababu kwa nini studio ya Kiafrika au Mwafrika hawezi kupanda juu na kwenda Disney World au hawezi kuwa mkubwa kuliko wao. Sioni sababu yoyote.
Mchezaji huyo wa zamani wa break dancer mwenye umri wa miaka 32 alihitimu shahada ya kutengeneza filamu za vibonzo kutoka chuo kikuu cha Malaysia kabla ya kurejea Uganda kuanzisha kampuni yake Creatures Animation Studios mwaka 2015. Matatizo ya kifedha na uhaba wa talanta za filamu nchini Uganda zilidhoofisha siku za mwanzo za kampuni yake, alisema hivyo, lakini shauku yake na shauku ya sanaa ya ubunifu ilimfanya aendelee kusonga mbele. Timu yake ambayo imekuwa katika miaka michache iliyopita hadi kufikia 10 inafanya kazi kutoka kwenye studio ndogo ya giza iliyowekwa kati ya kuta za kugawa za mbao za kampuni nyingine ndogo katika kijiji cha ufumbuzi cha muda kilichojengwa kutokana na masanduku ya usafirishaji yaliyotengenezwa upya. Mafanikio yao makubwa yalikuja mwaka 2017 walipotoa filamu fupi ya vibonzo iliyoitwa A Kalabanda Ate My Homework ambayo sasa inarushwa kwenye Kweli TV, huduma ya video ya mtandao ya Marekani.
So Kalabanda Ate My Homework has been our flagship.
Kalabanda Ate My Homework imekuwa mradi wetu mkubwa na wa kwanza kwa studio hii, na baada ya kufanya Kalabanda Ate My Work tulijifunza mambo mengi kuhusu uzalishaji na mapungufu ya uzalishaji wa Africa.
Hilo lilipelekea mradi wa sasa ambao utakuwa sehemu ya Generation Fire ya Disney, msemo wa filamu fupi za vibonzo za watayarishaji wa Kiafrika ambao utatazamwa kwanza kwenye mtandao wa Disney Plus baadaye mwaka huu.
When you start showing people
Unapoanza kuwaonyesha watu kwenye screen, wanaanza kupenda, wanaanza kukasirika, wanaweza kutetea mabadiliko, wanajua kwamba wanaweza kwenda kwenye anga za juu. Unaanza kupata aina mpya ya watoto ambao huanza kwa kusema kwa nini siwezi kwenda angani? Kwa sababu pia nimemwona yule jamaa mwingine akienda angani. Ni juhudi za kufanya na kuhamasisha zaidi wanawake na wasichana kutumia teknolojia.
Kwa watumiaji wa Kiafrika, filamu hii mpya inatoa fursa ya kupigana na dhana potofu na kuleta maudhui zaidi ambayo yanaangazia watu kama wao, Malinga alisema. Kadri chapa ya studio ya Malinga na ukubwa wa talanta unavyoongezeka, alisema, wanajitosa katika michezo pamoja na kuchunguza fursa katika uhalisia mkubwa zaidi. Ndoto yake, anasema, ni kuleta katika jukwaa la dunia la filamu na vibonzo vya Kiafrika ili kuweza kuiga mafanikio ya tasnia nyingine za Kiafrika.
Afro beats and Afro music,
Afrobeats na muziki wa Africa umeanza kuzunguka dunia na wewe pia unacheza. Si ajabu kuona muziki huo kila kona ya dunia siku hizi. Tuna baadhi ya wachekeshaji wetu wanazunguka, na mimi nasema kwa nini isiwepo na vibonzo pia? Kwa nini isiwepo filamu pia? Na nadhani nazitazama kila siku na ninajiona pale, lakini pia zaidi ya hapo.
Na kufikia hapo ndo tunakamilisha Red Carpet kwa wiki hii. Tafadhali usikose kuungana nasi kwenye mitandao ya kijamii kuanzia kule Twitter, Facebook, Instagram na kwingineko. Jina langu ni Sunday Shomari, ni kushukuru sana kuungana nami. Kwa heri kwa sasa.